Harmonize kwa sasa anahangaika kumpata mrithi sahihi wa Kajala baada ya yeye pamoja na mrembo huyo ubalao kufikia tamati. Kila chenye mwanzo basi kina mwisho, right? Tumeona hapa katikati akimtambulisha mrembo kutokea huko nchini Rwanda mwenye shepu yake, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Namzungumzia Yolo the Queen au jina lake anaitwa Fiona, lakini uba lake hilo watu ni kama hawalielewi elewi hivi, mara Harmonize awe single kwa muda, mara akikutana na Yolo the Queen anakuwa kwenye mahusiano. So kuna namna kama anahisi pengine sio mrithi sahihi wa Kajala, na pengine right now macho yake yameelekea kwa mwanamitindo maarufu kutokea hapa nchini Tanzania ambaye right now kidogo thamani yake ni kubwa. Namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye muda huu yuko ndani ya ubazito na mfanyabiashara, namzungumzia Kevin. Kama unavyojua juzi kati hapa alitua nchini Tanzania. Sasa Harmonize amejikuta akiingia kwenye haya mabishano na kudai kwamba yeye ana fedha nyingi zaidi kuliko huyo Kevin ambaye ni mpenzi wake na Hamisa Mobetto, kufuatia kauli ya Juma Lokole aliyoitoa wakati akifanya mahojiano na mmoja kati ya media hapa nchini Tanzania. Juma Lokole alisema kwamba Hamisa Mobetto tayari amekwisha toka kwenye level za kutembea na wanaume aina ya Harmonize. Right now yule mpenzi wake ana fedha nyingi ukimlinganisha na Harmonize. Harmonize amekuja juu na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram akijibu kauli hiyo ya Juma Lokole. Ameandika kwamba nimegundua aka kajamaa ni kaoga, lakini pia kana akili nyingi sana, kanajua kuchungulia mbali, anajua how good we can look together. So yeye anasema kwamba anajua yeye, I mean Harmonize na Hamisa Mobetto watakavyoonekana vizuri wakiwa pamoja pale ambapo watakuwa kwenye mahusiano. So ni dalili tosha kwamba pengine Harmonize anatamani kuwa na Hamisa Mobetto kwenye mahusiano, right? Hapa juzi kati alikuwa anaandika kwamba ngoja nitulie kwa sababu mtu ambaye ninampenda kuna jamaa mwingine anajifanya anampenda zaidi, acha niangalie hilo movie lao litaishia wapi. Na watu wengi wakawa na tafsiri pengine mtu ambaye anampenda ambaye ni Hamisa Mobetto, basi kuna mtu anajifanya anampenda zaidi yake ambaye ni Kevin, right? So acha tulie aone hilo movie lao litaishia wapi. Then akaandika, ananijua nikipenda na kuagaje, hakuna kitakachoendelea kwenye uwanda huu wa Afrika Mashariki, nimeamini humpendi. Wanajua kabisa hapa alipo hapakutishi, ila kwa konde hutolala. Alafu ninapenda kumuonyesha tu kwamba mabwana zako wamenishindwa, utaweza wewe? Hata siku za nyuma alikuwa akisema hivi hivi, sema this time nimekosea, she's just my friend, sio demu wangu na hajawahi kuwa demu wangu. Na swala la kusema mwana ana hela za kunizidi na kataa, ingawa mimi sio mtu wa kuongelea maisha ya watu nisiowajua, but trust me I have got serious money than the guy, kwamba mimi nina hela nyingi zaidi ya huyo mpenzi wake na Hamisa Mobetto. Kabla hujamnunulia mwanamke gari, inatakiwa tujue unaendesha gari gani. So anamhoji hapa huyo jamaa kwamba kabla hajamnunulia Hamisa Mobetto hiyo Range, inabidi tujue kwanza yeye anaendesha gari gani, isije akawa anaendesha EST alafu amemnunulia Hamisa Mobetto Range, right? Ndio kitu ambacho Harmonize anakimaanisha hapa. Au ndio hayanihusu, si tushavuka kwenye magari. Tell the guy to buy my friend a house. Hebu mwambie huyo jamaa amnunulie Hamisa Mobetto nyumba, kwa sababu sisi tushavuka kwenye magari, right now tunanunulia manyumba, right? Atukomeshe kama kweli mpunga upo, kama kweli ana mpunga basi amnunulie Hamisa Mobetto nyumba, asimnunulie gari. If we can, then I will show him how serious we are with our best friend, Tanzanian men, kwamba kama hawezi kumnunulia nyumba basi nitamuonyesha jinsi wanaume wa Kitanzania tulivyo serious na anaweza akamnunulia Hamisa Mobetto nyumba. Akasema kwamba kwenye magari sisi tushavuka. So ni kauli ya Harmonize. Naomba nisiongee sana, maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.